Mengi, ukilala stress nyingi, sema siwezi, itakuwa namna gani? Utang'ang'ana katika usingizi na ukiamka, yani utakuwa amani yako imevurugika. What you retire with in your bed, it was continuous. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, tujitabirie mambo mazuri, tutabirie watoto mambo mazuri, tutabirie wanafunzi mambo mazuri, tutabirie mifuko yetu mambo mazuri, tujitabirie mambo mazuri, na katika situation zote tusitutuke, tujitabirie mambo mazuri because we are well able. Sio mimi nasema, Biblia inasema you are well able. Mungu anasema yeye alikupenda hata wewe haukumpenda. Maana mimi na wewe hakuna upendo tunajua na hatujui upendo ni nini wala tuelewi. Lakini the Bible says while we were still sinners, the love of God was shed upon us. Ni watu wachache sana. Watu wanazungumza, "Oh, I love you," oh, upendo. Watu wanazungumza upendo, lakini upendo is a deep thing. Maana Mungu alisema wakati tulipodumu ndani ya takataka na mambo ambaye haijalishi, Mungu alitupenda hivyo hivyo, na baada ya kutupenda akatuingiza ndani ya damu yake na akatuosha, ndiye akaendelea kutupenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu hakutuosha ndiye atupende. Ha? Mungu hakutuokoa ndiye atupende. Mungu hata wakati tulikuwa kwenye dhambi alitupenda. Maana Biblia inasema hata kabla hatujazaliwa, kabla mama zetu, baba zetu hawajaolewa na baba zetu, Biblia inasema we were in the loins of God. Tulikuwa ndani ya kiuno cha Mungu, na ndiye Mungu anasema while we were still sinners, while we were yet sinners, upendo wa Mungu ulikuwa juu yetu. Tukiisha hiyo namna hiyo, basi tutajitabiria mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.